The program and God will bless you so much. Kuna neno la siku ya leo na hili neno litakuwa la baraka kwetu, na mtu ambaye atalisikiliza najua atasema for sure Mungu alikuwa na mipango na mchana wa siku ya leo na maisha yake. Hivyo basi mahali popote unanipata ukiwa, make sure umehost party, make sure umeshare, make sure unaandika message, sema kama uko present, ninasema ndio pande hii niko, ninaweza kupatana na message yako. Ninashukuru Mungu juu ya hilo. Kwa hivyo ningelipenda tukaweze kuomba ili tukaweze kuanzisha ibada yetu ya leo, na Mwenyezi Mungu atatubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba Mwenyezi Muumba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetutwalia mchana wa leo kupatikana katika nyumba yako. Jehova Jireh, Jehova Shalom, Jehova Mungu wetu, tuko hapa kwa sababu yako. Tunajua ya kwamba nguvu zako ni nyingi mno katika maisha yetu. Uwezo wako ndio ukasababisha tukaamka mchana wa leo. Naomba ya kwamba neno lako linapowafikia watazamaji hawa likapata kuwa na nguvu nyingi kwao, likapata kuleta mabadiliko katika maisha yao, ukaweza kuwafungulia milango ambayo labda ilikuwa imefungikana katika maisha yao. Wengine ni wagonjwa, wengine hawayuko kazi. Naomba mkono wako wa heri njema ukatua katika kichwa cha kila mmoja wetu, na jambo lisilo la kawaida la kiungu likatutendekea. Wabariki na watende mema. Nami napofungua kinywa changu kuzungumza, naomba ya kwamba neno lako Bwana likaweze kuflow katika kinywa changu, watu wako wakapatane na usemi wako. Uinuliwe Mungu wetu na ubarikiwe kwa yale yanakayo kutendeka mchana wa siku ya leo, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunapata kuomba na kuamini mchana wa siku ya leo. Can somebody say amen? Watu wa Mungu karibuni sana. Ni vizuri kuandika message. Naona mtumishi wa Mungu kule IPCEA Wetaithie. Karibu sana mtu wa Mungu na kuona kabisa. Nashukuru Mungu kuwaona nyote hapa, wale ambao mnaungana pamoja nami. Nasema narudia ya kwamba ni vyema tukaweza kushirikiana kushare ili watu wakaweze kupatana na injili ya siku ya leo. Ningelipenda mniunderstand na mnielewe kwa ibada ya siku ya leo, yale mambo ambayo tutazungumza hapa. Kuna wakati watu wanaonaga labda mhubiri akiongea mambo haya as if kuna vile anataka mali nini na nini na nini, lakini mimi nataka kuhubiri msaidike na Mungu azungumzie maisha yenu ya kiroho, mkaweze kupatana na kuelewa kwa neno la Bwana, na mambo ya ajabu yatatendeka katika maisha yenu. Nataka kuongea kuhusu the hand that giveth, mkono ambao unajitolea. Huo mkono wa mtu ambaye anajitolea ndio nataka kuzungumzia mchana wa siku ya leo. Kuna watu wametafuta baraka hawazioni. Kuna watu wameenda fasting. Kuna watu wamejaribu kutafuta Mungu na njia nyingi, na ni kana kwamba Mungu hajaonekana. Na watu wengine hawajui Mungu yupo katika maisha yao. Kile kinawanyima baraka ni mikono yao, na mikono ya watu wengi imefanya watu wapoteze baraka zao. Mikono ya watu wengi imesababisha wapitane na maopportunities zao. Na ndio mchana wa siku ya leo tutakapokuwa tunaongea mambo ya mikono, kuna watu mikono yao itaanza kuwafanya kile Mungu anataka wafanyike, itaanza kufanya washikane na kile ambacho kinaitanishwa na majina yao. Shetani anakuaga muongo. Kuna watu shetani hajaataki mawazo yao, hajaataki macho yao. Shetani ameataki mikono yao. Mikono ya mtu imebeba pesa, mikono ya mtu imebeba mali. Nasikiaga watu wanasema mali iko kwenye mikono. Mikono yako haifanani na ya mtu mwingine dunia hii. Vile unaona mikono yangu imechorachorwa, sio the same na mikono yako. Hakuna mtu dunia hii ako na viganja, I don't know sitaitwaje hizi. Hakuna mtu ako na palm kama hii ya mkono wangu. Mtu anakuaga special kwa mikono, na mtu kama specialness yake iko kwenye mikono. Shetani anapiganaga na wapendwa na Wakristo kwenye mikono. Unakuta kwenye mikono ya watu wengi kumejaa uwezo wa kupoteza. Kwenye mikono ya watu wengi hawana zile nguvu za kupata mali yao. Kama mikono yako imekujwa ama mikono yako imefungwa na nikupatilishie kitu, hauwezi ukakichukua, sio kwa sababu haukitaki.
kwa sababu mikono yako imefungwa, haiwezi ikachukua. Na kuna mtu mchana wa siku ya leo, kabla nianzishe mafundisho na mahubiri ya mchana wa leo, natangaza kufunguliwa kwa mikono. Yeyote akanayenisikiliza, mikono yako ifunguliwe ili ya kwamba itapatana na baraka za Mungu, ili mikono yako itakuwa na uwezo wa kumiliki mali ambayo Mungu anapeana dunia hii. Mambo mengi Mungu atakupatia, mikono yako ndio itachukua. Mikono yako ndio itapatana nayo. Mikono yako ndio itasaramia yule mtu amebeba ma opportunities. Mikono yako ndio itasaramia wale watu wanaweza wakafanya uende to the next level. Watu wengi wamelaaniwa kwa mikono. Watu wengi shida yao iko kwenye mikono. Na mchana wa siku ya leo nimekuja kutabiria na kutangazia mikono yetu ya kwamba baraka ya Mwenyezi Mungu ikaanguke juu yetu. Baraka ya Mwenyezi Mungu ikaangukia mikono yetu. Jehova anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Karibu sana Baba Askofu Alex Wambua, karibu sana man of God. Ni baba yetu hapa, waga anatuchunga na anatuambia saa zile tunapotea barabara, anaturudisha kwa barabara. Karibu sana baba, na kushukuru kwa kuingia hapa leo. Yaani kuna mambo Mungu anafanyaga sio kwa sababu ya nini. Mambo mengi Mungu anatutendea, anatutendeaga kwa mikono yetu. Na wakati shetani anajua mikono ya mtu imebeba baraka, mikono ya mtu ndio itafanya akutane na kile anagojeaga maishani. Shetani huaga ana attack mikono ya watu. Maandiko yanasema walipomkamata Petro walimfunga mikono na miguu. Kuna mtu unanisikiliza, na Jehova anataka mikono yako ikombolewe mchana wa leo. Kwani pesa utapata na nini? Kwani gari unaendeshaga na nini? Kwani unasalimianaga na nini? Ni kupitia mkono. Na kama mkono itakuwa na shida, inamaanisha maisha yako mengine yatakuwa na shida. Mchana wa siku ya leo, kama unanisikiliza, natangaza deliverance katika mikono yetu, ukombozi usio wa kawaida katika mikono yetu. Mikono iko na baraka na iko na laana. Wakati Isaac alikuwa anabariki watoto wake, maandiko inasema yule aliyekuwa firstborn, baba yake aliwekelea mkono wa right hand, akawekelea kwa lastborn, na mkono wa firstborn akaweka kwa secondborn. Yani kupitia tu mikono kuwekwa hivi, mtu mwingine akapoteza baraka yake ya kuzaliwa. Kuna mtu unanisikiliza, Jehova, kabla tuongee kuhusu mikono iliyobarikiwa, nataka tujue kuna nguvu katika mikono yetu. Tunaweza tukafanana sura, tunaweza tukakuwa na kilo moja, tunatoshana kikilo, lakini hatuwezi tukafanana kwa mikono. Watu wengi mikono yao kama inaweza ikafunguliwa, wanaweza wakajipata mahali hawakufikiri, wanaweza wakajipata. Watu wengine mikono yao inasikiaga kumtolea Mungu, inasikia hapana, kwa sababu imefungwa. Maandiko yanasema mkono unaojitolea, mikono hiyo imebarikiwa. Swali yangu ni je, na mikono ambayo haina uwezo wa kujitolea? Mkono unaojitolea unabarikiwa. Kuna watu hawajakosa baraka kwa kichwa, wamekosa baraka kwa mikono yao. Mikono yao imekataa wakuwe givers, mikono yao imekataa wasaidiane. Na maandiko yanasema mikono inayojitolea, mikono hiyo imebarikiwa. Na mtu ambaye anakaaga hivyo na hakuna kujitolea kwa mikono yake, hiyo mtu atakuwa na shida, atakuwa na magonjwa, kwa sababu mikono yake imemtenganisha na baraka ya Mungu. Kuna mtu na kuombea mchana wa leo, mikono yako isikutenganishe na nguvu na uwezo wa Mungu kwa maisha yako. Watu wanashare, mikono yako isikutenganishe. Watu wengi wametenganishwa na mikono. Vita nyingi tunapiganaga na maneno na tunapiganaga na mdomo na mkono, sorry. Kama mtu akupigi na mdomo, anakupiga na mkono, na mkono ndio unakuwaga vitu mbili zina upanga. Mikono ya mwanadamu ina upanga. Unaweza ukatengeneza kitu. Kama leo nimetengeneza hapa studio, nikaweka mataa na nini na nini, mikono yangu imefanya hivyo vyote.
The same, mdomo wako unaweza ukacreate mambo. Mungu aliacha mwanadamu na vitu mbili ambazo zinakuwaga very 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 important. Kitu cha kwanza ni mdomo. Mdomo una create mambo. Adamu alisema wanyama waitwe hivi, miti ikaitwa, dunia inaitagwa vile alisema. Kitu cha pili ni mkono wako. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kuna mtu unanisikiliza, sijui ni nani ambaye atanipata leo, lakini Mungu anataka kudeal na mikono yetu. Mikono yangu hautanizuilia kutumikia Mungu. Mikono yangu hautanizuilia kutumikia jina la Bwana. Mikono yangu ukombolewe. Mikono yangu usiniletee umaskini. Mikono yangu usiniletee shida. Mkono wangu utakuwa wa kuifanya kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mkono unaojitolea hard work. Mkono ambao utajitolea, maandiko inasema utabarikiwa. Mimi nimejiuliza, kwa nini watu wengi wako na umaskini? Kwa nini Wakristo wametabiriwa baraka ya mdomo, wamepewa, wamepatiwa baraka zote kwa midomo? Wahubiri, maaskofu wamewesema baraka zikuje, wakaambiwa wabarikiwe, wakawekelewa mikono, lakini bado hawajabarikiwa. Wamebarikiwa na mdomo, lakini kwa mikono kumekosekana baraka. Wakati mtu anaitwa Esau, baba yake alikuwa anataka kumbariki, alikuwa anambariki na mdomo, lakini akamwambia lazima mikono yako ifanye kitu, lazima mikono yako ikue busy, uende ukawinde. Mikono ndio itapiga mshale, kama ni ile inaitagwaje, yani mnyama yeyote yenye utapata wewe, mikono yako ndio itachukua, itagoga mnyama na wewe utaleta mawindo. Wakati alikuja akapika na mikono yake ndio ilipika, ndio afike kwa mtu amwambie nimekubariki. Kanisa linataka baraka za mdomo peke yake, lakini baraka za mikono zimewapotea. Mnahubiriwa lisali moja, wakati wa mikono kuact, unakuta watu wamezembea, wameregeza mikono, wanaenda bila baraka, lakini kubizizia baraka ilikuwa imeachiliwa. Kuna mtu tabiria mikono yako, unastahili kuongelesha mikono yako, uiambie mikono yangu, mikono yangu, hautaniteganisha na baraka, hautaniteganisha na neema, hautaniteganisha na kuendelea. Mungu anasema mkono unaojitolea, mkono huo utabarikiwa. Mmebarikiwa na maneno sana, lakini naongea kuhusu blessed hands, mikono iliyobarikiwa. Najua injili kama hizi ndizo watu hawapendi, lakini heri ni kuambia ukweli. Usikae kanisani miaka 20 na uonage watu wengine wakibarikiwa. Kwa nini mtu akikuja kanisani kwenyu anaweka tiles pale mbele, ananunulia kanisa keyboard, ananunulia kanisa drum set, anasema ametoa 100,000, kanisa yote inapigaga makofi. Wanapiga makofi, wanakungutaga baraka za mikono, wanapatia mwenye kupeana. Labda ni mlevi, labda hata ajuani na Mungu, kwa sababu mwenye anajuana na Mungu na amekaa huko, hakuna kitu anafanyaga ya mikono. Unakuta baraka za kanisa zinaendagwa nazo na watu wengine kutoka nje. Raundi hii mambo ni tofauti. Wakitoa nitatoa, wakipigiwa makofi nitapigiwa. Mikono yangu itanipatanisha na nguvu na uwezo wa Bwana. Nimekataa kubarikiwa na mdomo, lakini kwa mikono hakuna baraka. Wapendwa mnaonisikiliza, Mungu anasema tuinuke sasa, tuanze kutumia mikono yetu kutumikia Mungu. Hey, inakuwaga ni mikono, mikono. Unakuta sadaka iko kwa mfuko iko namna hii. I think I have money here. Yeah, niko na pesa hapa. Pesa ikiwa kwa mfuko inakuwaga hivi, lakini mikono yako ndio inatumikanga, inashika hiyo pesa, inaifinya, inaifinya. Ati hii ndio sadaka tunakujaga kutoa ikiwa namna hii. Sio ya kwamba ni baya, lakini angalia mikono yako kazi inafanya mbele za Bwana. Unakuja na mikono, mikono yako inaharibu dhabihu. Kabla uitoe, mikono yako imedestroy, mikono yako Imekosea na ana dhabihu yako mbele za Bwana. Mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu na kuombea leo, ukombolewe na madharau, ukombolewe na kutotumikia Bwana. Kuna mikono iko na madharau sana, inatoa pesa kanisani, inakunya, inakuna pesa kwa mfuko, inasema hiyo ni 20, inasema sijui hiyo ni 50, inasema hiyo ni giri, inajuaga hii ndio 50, inatoa hiyo 50, na unatokea pale ukiimba na zile baraka Mungu amekupatia. Akikuangalia anakushangaa, anauliza, my brother, nikubariki kiwango hiki, my son, my daughter, nikubariki hivyo vyote. Mikono yako ikuwe na uzito wa kwenda kutumikia Mungu. Nasema mikono yangu, mikono yangu, sikia neno la Bwana leo. Lazima ukombolewe, lazima ukubali nitumikie Bwana, lazima ukubali nimtolee Bwana, lazima ukubali nifanye kazi ya Bwana. Watu wa Mungu, mambo mengi kanisani hayahitaji maneno peke yake, yanahitaji vitendo. Maandiko yanasema imani ambayo haina matendo ndani yake, imani ile tayari imekwisha kufa. Kuna watu mnaamini ni sawa, lakini matendo yako wapi? Kuna watu mnaamini ochoke, watu wako yako wapi matendo? Wakati umeamini, kile kinafaa kufuata ni matendo ya mikono. Imani ya watu iko juu sana. Watu wanakorogwa, wanasikia imani imechangamka, lakini ikifika kwa kuact wanarudi chini, wanaingiwa na baridi. Wakati wanaabua kitu itafanywa katika kazi ya Bwana, wanarudi chini, kwa sababu watu wengi hawayuko kanisani kutumikia Mungu. Wapendwa, let me tell you, tutakapofika mbinguni mtaona mambo msangae. Mtakutana na mtu kama Noa, mtu ambaye Mungu alimnenea akamwambia nitengenezee safina. Wakati alisikia sauti ya Bwana, Noa hakuuliza Mungu pesa inatoka wapi, hakuuliza Mungu material zinaletwa na nani. Alijua Mungu akiniongelesha, anajua mikono yangu irudi kwa mfuko, niende nikafanye vile amesema. Noa alifanya kujenga safina na alitumia pesa yake. Wewe hata sio kujenga, hata ni kukuwa mwaminifu peke yake na mafungu ya 10, hata ni kukuwa mwaminifu tu na kufanya kazi ya Mungu na mikono yako. Unataka Mungu akubariki, mikono yako ni miaminifu, umeaminika kwa mikono yako, unaambia Mungu nibariki, anakuuliza mikono yako inakaa namna gani? Watu mnaonisikiliza, ningelipenda msome Bible, utakuta kuna mwanamke anaitwa Mary Salome, Mary mother of Jesus. Maandiko inasema siku ambayo Yesu Kristo alikuwa anafufuka, wale wanawake walikuwa wameamka mapema, walikuwa wamebeba manukato, wameenda kuupaka mwili wa Yesu kupitia kwa mikono yao. Walikuwa wameenda kutumikia Yesu, walikuwa wameenda kuhudumia mwili wake. Wanawake walikuwa na vitu kwa mikono yao, wameenda kutumika. Tuko na wadugu na wadada siku ya leo, mikono yao kuliko ibebe manukato, imebeba masilaha. Wao ndio wanapinga injili sana, wao ndio wanasabotage kazi ya Bwana, wao ndio wamefanya kanisa la Bwana likae vile lilivyo. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, mambo ya Mungu inakuanga mkono unaojitolea, mkono huo utabarikiwa. Haijasema ni mkono wa nani, haijasema ni mkono wa mtu ambaye ameolewa ama hajaolewa. Mungu anasema mkono, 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 mkono. Kuna mtu mkono wako lazima ukubaliane na mkono ya kwamba we are going to serve the Lord. Tutamtumikia Bwana, tutafanya kazi ya Mungu. Watu wengi wamekosana na Mungu kwa mikono yao, wamekosana na Mungu juu ya mikono. Mikono ndio kila kitu jameni. Mikono ndio inakuvalishaga nguo, mikono ndio inakupatiaga chakula, mikono ndio inaendeshaga gari, mikono ndio inafugaga nyumba. Mikono yako inahesabu baraka za Mungu, lakini mikono yako imekataa kutumikia Mungu. Na ukimtumikia utamtumikia na madharau sana. Utamtumikia na madharau. Utasema wahubiri ni biashara. Saa zingine najiulizaga biashara gani? Si mtu aanzishe biashara yake basi. Oh my God, oh my Father. Kuna watu msipojua tutakuwa mahali pabaya. Noa alizunguka tena, akatumia pesa yake, akazunguka dunia hii akiambia watu watubu, waingie kwenye ile safina. Watu walikataa kusikia. Mtu amejitolea pesa yake akajenga the ark. Mtu akajitolea pesa yake Zunguka kuwaambia na bado walikataa kuokoka. Sijakuambia ulipia kuokoka, wokovu ni bure, lakini saa zingine kupatana na baraka inabidi principles za kingdom ya Mungu zifuatwe. Mungu anasema mikono inayojitolea, mikono hiyo itabarikiwa. Mikono yako mara ya mwisho kutumikia Mungu ukasikia yes, nimetumikia Mungu, ilikuwa ni lini? Mikono yako inaweza kununulia marafiki wako chakula, iwanunulie maguo, iwanunulie pombe, iwanunulie kila aina ya kitu, lakini kuna watu mikono yao inasikiaga itatumikia Mungu, wanasikia no way, wanatoroka na wanaenda. My sister na my brother, lazima utangazie mikono yako ukombozi. Lazima ukubali kuwa delivered kwa kazi ya mikono yako, kwa sababu Mungu anasema sitabariki kazi ya duka, sitabariki kazi ya ofisi, nitabariki kazi ya mikono yako. Mikono ya watu inahitaji baraka na njia kubwa sana kama kuna mahali tunaenda. Sio kubahatisha, hapana. Baraka za Mungu hazibahatishwi. Mungu hakuwagi foolish investor, no. Mungu anaangaliaga anasaidikaje wakati amekubariki. Mungu anasaidikaje wakati amekuinua. Ni maskini wangapi watakula kutoka kwako? Ni watu wajane wangapi wanaweza wakafurahia Mungu ya kwamba wewe umebarikiwa? Nimekataa kubarikiwa na kufanya Mungu madharau. Nimekataa kubarikiwa na kuishi maisha ya kumkufuru Mungu na mikono yangu. Najua sadaka zenye nimebeba, hii yote ni kumkufuru na mkufuru Mungu. Ninaenda kumtolea Mungu dhabihu ambayo haifai kumtolewa Mungu, hata kama ni rafiki yangu, sijachukua nafasi dhabihu kama hiyo nimpatie Mungu. Anauliza, kwa nini watu wananidharau na mikono yao? Kwa nini watu wanadharau Mungu na mikono yao? Mnaweza kufanya mambo mengine yote yale, lakini mmesahau kuna kazi ya Bwana ya kufanywa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume chapter number 20, Acts chapter number 20, let me read from verse number 35. Maandiko yanasema hivi: in everything I did, I showed you that by this kind of hard work we must help with the weak, remembering the words the Lord Jesus himself said, it is more blessed to give than to receive. Naongea kuhusu mikono iliyobarikiwa. Ya kwamba nilipokuwa, ni Paulo anasema, nilipokuwa katikati yenu kuna mambo nilikuwa ninawarudilia kuwaambia ya kwamba ni vizuri watu waelewe neema tuliyoko nayo na ile hard work, ile kufanya kazi na mikono yetu kwa bidii, ndio tuweze kusaidia wale wako na mashida, wale ambao wako kwenye shida. Tulikuwa tunatumia mikono yetu tunawasaidia, kwa sababu tulikuwa tunakumbuka maneno Yesu Kristo aliyasema ya kwamba ni heri mkono ama ni heri kutoa kuliko kubarikiwa. Mtu ambaye huwaga anatoa anakuwaga heri kuliko mtu ambaye ameweka mikono yake apokee. Watu wa Mungu mnanisikiliza, lakini it is more blessed to give than to receive. Wakati unasoma hiyo maandiko inakupata namna gani? Unayaelewa namna gani? Wakati Mungu anakuambia mikono ambayo inagojeaga kupewa inakuaga sio heri kama ile mikono ambayo inaleta kupeana. Watu wengi wamekosa baraka juu mikono yao inakuaga ni ya kugoja. Mungu nipatie, Mungu nisaidie, Mungu patia mimi hii, Mungu nipatie ile, Mungu nipatie hiyo ingine. Anakuuliza mikono yako ni siku gani itakuja mbele za Bwana imebeba madhabahu za shukurani mbele za Mwenyezi Mungu? Ama kila siku ukikuja, Baba nipatie, Baba nataka, Baba leta, Baba fanya, Baba shughulika. Mikono yako kila siku inakuanga hivi mbele za Bwana. Nataka raudi hii Mungu atusaidie mikono yetu ibadilike. Tutaenda mbele za Bwana na tutakuja na njia tofauti. Tutakuja mikono yetu tutaiweka, tutamwambia Mungu kwa mikono yetu tumeleta sadaka zetu, tumeleta dhabihu zetu, tumeleta shukurani zetu, tumeleta ibada zetu mbele zako. Wacha umehudhuria ibada miaka nyingi sana, lakini unasemaga ni ibada ulikuwa. Wengine hawajui ibada isiyokuwa na giving inayofaa inakuwaga tu saa zingine bure. Wakati umeenda mbele za Bwana, maandiko inasema hata usiende nyumba ya Bwana mikono mitupu. Lakini kuna watu Stukia, hawajali, wanakuja tu wakuje, na Mungu anatarajia mikono yao ikuje imebeba dhabihu. Mikono yako inapelekaga nini kanisani? Mikono yako imepeleka nini kanisani? Unajua kuna watu wanaweza kujihesabia hata ile sadaka wametoa the whole of this year, na kuna mtu hawezi akakumbuka. Akihesabu 50 50 50 50 atakuja na equals to something. Ndio Mungu anasema hivi, watoto wa ufalme wajichunge sana, wasipitwe na watoto wa ulimwengu. Hekima yenye kanisa iko nayo ni kidogo sana. Angalia mtu wa kanisa akigojeka, wafanye harambee, watu wa kutoka na huko nje ndio watakuja kusaidia mgonjwa, lakini wale wameokoka kama yeye hawana shughuli. Matendo mazuri yalikufa yote, watu hawajali tena, watu hawana shughuli. Makanisa inajengwa miaka 20, unasikia imejengwa miaka 30 na ni floor moja peke yake na ingine hapo. Lakini mtu anatoka from nowhere, anakuja anaagusa Club Town, anaweka PA system, anaweka vyombo ndani, anaweka carpet, anaweka tiles, anaweka viti vya bei, anaweka maskrini kama hizi, anaanza kuambia watu kujeni mkiwa uchi. Unaona watu wanaenda wanapeleka pesa yao, kwa sababu kuna mtu very serious amechukua jukumu akafanya kitu very serious. Wakristo mnaonisikiliza, mumebarikiwa sana, lakini mlisahau na mahali mlitoa baraka. Mumesahau na mahali Mungu alinena ndiye mtakavyobarikiwa. Mikono yenu ikarudi nyuma. Mlikuja mkiomba, mikono ilikuwa mbele, lakini mlipopewa mikono ikarudi nyuma. Mungu anauliza, akina Hana wako wapi? Wale wanawake ambao wanaendaga kanisani wanaambia Mungu, nipatie mtoto na utaona vile atakutumikia. Nipatie mtoto na utaona vile nitamtumia kutumikia jina lako. Wakati Hana amepewa mtoto, hakukaa na yeye sana. Alijua principles za kingdom ya Mungu, hakuna siku zinabadilika. Alirudi kanisani, hakakuja. Na wale ambao hamsomagi Bible, jisomee uone First Samuel chapter number 1 na chapter number 2, utaona vile Hana alikuwa anaenda church, alikuja na bahasha mbili. Mume wake alikuwa anawapatia kila mtu mali yake, anaenda kujitolea sacrifice. Wakati Hana alipewa mtoto, alikuja na mtoto na ng'ombe, akakuja kumletea Bwana mtoto. Ngai, kwani Mungu anakulaga ng'ombe? Inaweza kuwa hata kula, lakini Mungu ndani ya watumishi wake anakulaga ng'ombe. Ndani ya Mungu kuna mambo mengi yanatendeka. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ephesians ya kwamba Yesu akasema yeye ndiye amejigawanyisha, wengine akajifanya kwao mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wahubiri na wengine walimu. Yesu amejigawanyisha kwa hawa watu, lakini watu wanaangalia watumishi wa Mungu hivi, wanashindwa wao ni akina nani, wanakujia wapi? Wacha nikupatie revelation ambayo Mungu akanipatia leo. Sikia hii. Hey, kuna mwanamke kwenye Bible, na kama maandiko haya yako kwenye kitabu cha First Kings chapter number 17, chapter number 17 verse number 7. Mwanamke aliona Elisha anakuja kwake, akamkuta pale kwa gate, akamwambia, wewe mwanamke, habari yako salama, ninaomba unipatie maji. Wakati mama ameendea maji, maandiko yanasema yule mtumishi wa Mungu akamwambia, na uniletee mkate. Kitu cha kwanza ambacho kinasumbua church leo ni kujiuliza, anaitisha mkate akiwa nani? Akamwambia uniletee mkate. Wakati mama alipokuwa anaendea maji, kusikia mkate imetajwa, akarudi nyuma, akamwambia mtumishi wa Bwana, kama vile Mungu aishivyo milele, hakuna mkate imebaki, kumebakia kauga kadogo, na ninataka twende tupike tukule, mimi na mtoto wangu tukufe. Akamwambia, enda upike uniletee, kwa sababu Bwana anasema wakati mikono yako itanyooka, wakati mikono yako itanyooka, hakuna siku kibaba cha unga kitakosekana unga, hakuna siku mali yako itarudi chini. Mama akasikiza mtumishi wa Bwana, akaenda, maandiko yanasema akapika mkate akaleta. Mtumishi wa Mungu hakuwa anawaletea kifo, hakuwa anafanya hivi mama ateseke na mtoto. Hapana, alifanya hivi akafanyika mwanzo wa unga na mafuta ambayo haina mwisho.
Wakati mama amekubaliana na mafuta ya Bwana wakafanya kazi pamoja, mikono yake iliponyooka, Mungu alisababisha mambo yasiyo ya kawaida yakapatikana ndani ya hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Kuna watu mnanisikiliza, mikono yenu imefanya mpotezane na baraka za Mungu. Unapitaga njia hii, baraka za Mungu zinapita njia hii. Unauliza Mungu kwa nini? Naye Mungu anakuambia itabidi ujue saa zingine kupeana kwako ni mwanzo wa baraka zingine, na saa zingine kutopeana kwako utakula mkate wa mwisho na utakufa, na maisha yako yatakuwa sasa hayana baraka. Lakini ile siku utajizoeza na ujitayarishe kuishi maisha yenye baraka, maisha ya kutumikia Mungu, utakaa maisha ya kufurahia, utakaa maisha ya kusemaga thank you Lord, thank you Jesus. Utakuwa unamshukuru Mungu kila siku ya maisha yako. Kuna revelation niko nayo hapa ambayo Mungu amenipatia leo, kali sana. Hakuna kitu kinasumbua kanisa ya leo kama watu kutojua jinsi ya kubarikiwa kwa mikono yao. Maandiko yanasema wakati Yesu alipozaliwa akiwa mtoto, kuna wanaume wanaitwa maajuzi. Wale maajuzi, maandiko yanasema waliamuka wakaachana na kondoo zao, waliachana na mbuzi zao, waliacha mifugo wao. Walikuwa na mali nyingi sana, walikuwa na kondoo na mabuzi na manini, wakaacha. Walipoacha, maandiko yanasema wakachukua menemene, walichukua mene, wakachukua dhahabu, wakachukua silver, wakachukua maguo, wakaondoka wakaenda, kwa sababu kuna nyota waliona, wakajua anaweza kusemekana ni mtoto lakini ni mfalme. Na kama kuna kitu cha dhamana dunia hii ni kujishikanisha na mfalme. Maandiko yanasema walienda wakaenda mpaka kwa mfalme Herod, wakaingia kwake wakamwambia, tumekuja kuona mtoto ambaye amezaliwa mfalme. Herode akawauliza, hao amezaliwa wapi? Wakamwambia, tuliona nyota yake na ndio sababu tumekuja. Juu kuna watu, let him tell you the truth, wakati nyota ya Yesu ilionekana, watu wale walitaka wakuwe wa kwanza kuja kubarikiwa na mtoto. Walikuwa watu wa kwanza kuja kujua huyo mfalme ni nani. Wanajua kiugo anaweza kuwa mtoto, lakini tumejua ni mfalme amezaliwa. So rekodi zitaandikwa, watu wa kina fulani ndio walikuwa wa kwanza kuja kuona mfalme na mali yao. Kwa hivyo wakati atakuwa mfalme, mali yake tulimpatia, tukienda kwake hatakuwa na kujizuilia, atatubariki polepole, atatubariki na uwezo, atatubariki na atatuonyesha njia. Kuna mtu unanisikiliza, Yesu alienda kuonwa na watoto akiwa mtoto na watu fulani, wanaume walikuwa maajuzi, walikuwa wachungaji, walienda kumuona Yesu. Kwa nini? Kwa nini wanaume wanaenda kumuona Yesu na wanawake ndio wanaendaka kuona watoto? Walijua ni mfalme amezaliwa, na ni vile watu wanasema ni mtoto, lakini walikuwa wanajua ni mfalme wa aina gani. Niko na swali na wewe, mara yako ya kwa ya mwisho ya kumpelekea mfalme wa wafalme zawadi ilikuwa lini? Mara yako ya mwisho kujitayarisha, wacha kwenda kanisani, kujitayarisha, unaenda kukutana na mfalme wa wafalme, ukatumike chini yake, ukainame mbele yake uabudu. Baada ya kuabudu, uchukue treasures zako, uende ukapatiane dhahabu zako. Umewahi fika kiwango cha kutoa vitu ukasikia hiyo ni level ya dhahabu? Watu wa Mungu, tuko na challenge kubwa. Watu waliamuka wakaenda kuona mtoto, wanapelekea mtoto dhahabu. Mtoto atajuaje dhahabu? Sio mtoto alipelekewa dhahabu, walipelekea Yesu Kristo. Walijua Yesu ni vile amekuja tu kuzaliwa kama mtoto, lakini ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, na walimpelekea dhahabu. Mungu atusaidie sana. Nimeona watu mikono yao imetumika kanisani, ikapiga wale wengine, ikapaliza wale wengine. Kuna watu tunastahili kujipanga na kwenda mbele za Bwana na kwenda kumtumikia Mungu. Najua kuna kanisa yenye unaendanga, yes, hapo ndio naongea kuhusu. Ujipange na uende ukatumikie Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Jehova aishie milele. Unamwambia kwa mikono yako ukaniumba mimi, nami nimekuja na mikono yangu imebeba dhabihu, nimekuja kushukuru, kutukuza jina lako. Walienda wakaabudu, wakainama, wakainuka, wakafungua vibeti vyao, wakapeleka vitu vinaitwa dhahabu, wakazitoa mbele za mtoto. Kuna watu Mungu anasema mikono yao ndio imefanya wakose baraka. Mikono yao ndio imefanya Mungu akawaondokea.
Mikono yao ndio imefanya Mungu akashindwa atawatenda nini, kwa sababu Mungu amesema kubarikiwa ni mikono inayotoa kuliko mikono inayopokeanga. Kama unanisikiliza, ni wakati wa kusema amen. Sema amen katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma andiko liko kwenye kitabu cha Luka, Luke chapter number 6, I'll read verse number 38. Luke chapter number 6, 38. Aha, kuna maandiko yako pale ningelipenda tusome. Yanasema, give and it shall be given to you, a good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. He who has told, sorry, wacha nifikishe hapo. Give, it shall be given back to you. Mwenye unampatia unamuona. Kama ni Reverend Wamuea unapatia, utapeana na utaona kabisa kabisa nimepatia fulani. Lakini maandiko yanasema wewe peana na utapewa. Kuna kitu Mungu hajatuahidi. Ametuahidi tupatiane na tutapewa, lakini mwenye atatupea hatujaambiwa ni nani. Mwenye unapatia unamuona, lakini mwenye atakupatia wewe haujui ni nani. Wacha nikuambie, wakati mwingine tunapotumikia Mungu, wakati mwingine tunapojitolea, tunajitolea kwa madhabahu tunayoona, lakini mahali baraka zetu zitatoka unaweza kuwa haujui, unaweza kujua haujui ni akina nani watatumika, lakini nakuambia ukweli, utakutana na baraka za Mungu. Zipatiane, utapatiwa. Maandiko inasema ulipatiana kitabu kama hiki, lakini utaletewa vitabu. Ulipatiana mbegu moja kwa mchanga, lakini mchanga haitakupatia mbegu moja, inameaga ikiwa bebe. Unapadaga mbegu moja, inatokeaga inatoshana hivi kama hii remote. Unakuta imezungukwa na mahindi all over, lakini ulipeana mbegu moja. Kile kimefanya watu wakae maisha sio yao, kile kinafanya kanisa ikue ni kanisa maskini, ni kwa sababu they don't know how to give their offerings and to offer their sacrifices to their God. Kwa nini mtu ambaye tunaona ako na mali kule nje, mnasema ameabudu shetani, aliomba shetani? Shetani anaombagwa namna gani? Watu wanajua wanaendaga huko bila nguo, watu wanaenda huko na nyuma nyuma. Hiyo ndio imagination tuko nayo. Mtu akienda kwa shetani anaitishwa sacrifice, anatoa mama yake, baba yake, mtoto wake, mke wake. Kuna sacrifice walifanya, tunajuaga hiyo. Lakini have you ever thought kufanya any sacrifice katika kingdom ya Mungu? Ndio kila mtu akionekana na mali, watu wanasema ameabudu shetani. Kila mtu akionekana na pesa, watu wanasema ameabudu shetani. Kuna watu sio shetani tunaabudu. Watu wengine tumedecide kumtolea Bwana. Tumeamua kukua serious na Injili. Tumeamua kukua serious kwa mikono yetu. Mikono yetu itatumika kutumikia Mungu. Hatutakubalia watu wakuwe wametoka na huko. Tuna shida tukisema wameabudu shetani. Sina sisi tumwabudu Mungu basi. Kama wameabudu shetani na wako na mali, na mimi nitamwabudu Mungu na nitapata mali yangu. Mikono yangu haitanizuilia kumtumikia Bwana. Wale hawajali sacrifices, hata kama ni mama yake atapeana, hata kama ni mtoto wake tu atapeana. Kwa nini sisi mambo kidogo inatushinda na tukae huku tukisema vile Mungu habariki, vile Mungu ametuachilia, vile Mungu hana shughuli na sisi? Mungu ako na shughuli na wewe. Wewe ndiye ambaye mikono yako imekuweka mbali na Mungu. Wewe ndiye mikono yako imepoteanwa na Mungu. Kama mikono yako itakubaliana na Mungu, wapendwa, Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Atabariki kazi ya mikono yako. Wakati mikono yako imebarikiwa na Mungu, wacha hiyo hiyo mikono ichukue bahasha, ichukue dhabihu, iende kwenye madhabahu, iende ikaabudu. Mikono yetu inaabudiaga Mungu. Ndio Mungu anasema tunapomwabudu hata tunamuinulia mikono mitakatifu. Watu wengine wako watakatifu kwa mdomo na kwa roho, lakini mikono yao ni michafu. Muniinulia mikono iliyo mitakatifu. Mikono mitakatifu ni migani? Ni mikono ambayo iliomba kitu ikapewa na ikakuja na hiyo mikono kushukuru. Hauwezi ukapewa vitu unakuja umejikunyata hivi unasema thank you Lord, na Mungu alikubariki na vitu. Mungu anauliza, kama mikono yako aliibariki, ziko wapi baraka za mikono yako? Kazi ya mikono yako imebarikiwa, ziko wapi baraka za mikono? Watu msiende kanisani tena bila dhabihu za mikono. Wacha mikono yenu itumikie Mungu kwa jina la Yesu.
Mnaweza kuniandikia nisikie watu wanaongea hapa. Watu wamenyamaza sana. Watu waongee. Mikono yetu iko wapi? Mikono yetu imefanya nini na Mungu? Ni mambo gani mikono yako imetenda? Na mikono ndio kila kitu. Watu wamepoteza baraka kwa sababu mikono yao iko busy ikikula mandazi na mutura. Wako busy wakijipima maguo na nini, lakini mikono ya watu wachache ndio iko very busy ikitumikia Mungu wao. Mungu anasema kama mnainua mikono mbele zake, muinue mikono iliyo mitakatifu, mikono ambayo imetoa dhabihu za kufaa na zinazofaa kutolewa Bwana, sio mikono ambayo inainuliwa mbele za Mungu anaona imeandikwa madeni. Mnainua mikono mbele za Bwana, anaona mataifi ambayo haijalipwa. Mnainua mikono mbele za Bwana, anaona mikono ya kukujia mahali kwake peke yake. Mikono yangu hautafanya nipoteanwe na Mungu tena. Nimejijua, nimejielewa na nitaishi maisha ya kutumikia Mungu na mikono yangu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yamekataa. Yule ameandika never go to church empty handed. Ni maandiko yanasema hivyo, sio Reverend Wamuea. Yanasema usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Kuna watu wanazoea, wameenda mbele za Mungu, wameenda mbele za madhabahu, hawaoni kama ni hoja kubwa, lakini maandiko yanasema wacha kwenda mbele za Bwana mikono mitupu. Mungu anajua mkono uwezo. Na watu wengine mkijua uwezo ulioko kwenye mikono yenu, muanze kuutumia, mtaanza kuona hakuna baraka yenye mnahitaji kubarikiwa nayo ingine, zitaanza kuflow, mtaflow kwa baraka. Hii ikikuja, hii inakuja, hii ikikuja, hii inakuja, kwa sababu tumebarikiwa kwa mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Naweza kosa kuhubiri 1 hour kama vile nimezoea, lakini deep down my heart nasikia nimedeliver message kwa watu ambao mnanisikiliza. Chukua mikono yako uisaidie kutumikia Bwana. Kubali mikono yako iingie ndani. Kubali mikono yako ichukue simu na ifanye kazi ya Mungu kupitia kutoa madhabihu na masadaka zetu. Wiki hii yote tulisema sadaka zote tutajitolea, tunanunua sanitary towels. Na nikasema juu ya wale watu ambao wanashidaga wakisema wahubiri ni pesa wanataka. Mimi sio pesa nitataka. Hata kama utanunua sanitary towels zenyewe, nunua uniitie zikiwa sanitary towels, kwa sababu siku ya Jumapili nitaenda kuongelesha watoto tukiwa na mchungaji Winnie na watu wengine kule mji wa Kiganjo Thika. Kuna wasichana wako kwenye shida nyingi sana, wanahitaji sanitary towels, wanahitaji information. Tutaenda kuwafundisha na tutawanunulia sanitary towels. Na ndio nawaambia kama uko Nairobi ama mahali popote ulipo, unaweza kuitumana Thika kupitia njia ya magari, kupitia njia ya SACCOS. Tutachukua ikiwa sanitary towels na vitabu na kalamu. Hizo ndizo vitu tunanunua. Wale hamwezi mkafanya hivyo, namba ya mchungaji Winnie iko kwa skrini yako. Chukua hiyo namba saa hii, ongea na mchungaji Winnie, mnunulie sanitary towels 2 3, katoni 1, katoni 5, na Mungu atakubariki. Chukua hiyo namba, toa sadaka yako kwayo, na sadaka zote zinatolewa zitanunua sanitary towels the whole of this week. Hiyo ndio mambo tunafanya. Tunataka ku go back to the society. Tunataka kufikia watoto wa watu wengine. Labda hawatatuona watushukuru kesho, lakini sisi tunajua tulifanya kazi ya Mungu na mikono yetu. Do you know kutogive ni dhambi? Nilikuwa na njaa, hamukuja kunipatia chakula. Kutopatiana chakula ni dhambi na itafanya watu wengine waende jehanamu. Ati watu Mungu anasema nilikuwa uchi, hamukunipatia maguo. Nilikuwa jela, hamukuja kuniona. Nilikuwa mgonjwa, hamukuja kuniangalia. Kuna mambo mnapuuzaga kidogo kidogo, na hiyo mambo ndio inafanya watu wengi waende jehanamu. Kusikia tu hautaki kupeana, kusikia tu hauwezi ukafanya kitu. Mungu anasema nilikuwa mgonjwa, hata hauwezi kuja kuniletea tu matunda. Watu wa Mungu, tunapowaambia to serve God, tunajua kile tunawaambia. Bwana wabariki, awatende mambo mema. Wacheni tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo, jina lako Mungu litukuzwe, jina lako Baba lihimidiwe. Asante kwa neno lako la mchana wa leo. Asante kwa watu ambao wamelipata hili neno mchana wa leo. Najua wamesaidika kiroho.
Najua wengine wamefunguka macho ya kiroho. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, watu wako wanapochukua hatua mpya, waanze kuishi maisha ya kujitoa na kujitolea. Baba wa mbinguni, na wewe mikono yao, usikubali wakakosa baraka zako. Wabariki na baraka za mbinguni, wabariki na baraka za hapa duniani, wabariki na afya njema, wafungulie milango isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo, na wafunika na damu ya Yesu. Natangaza hakuna ubaya utakutana na watoto wako hawa ambao wanashirikiana na sisi kuifanya kazi ambayo tunaifanya. Siku ya Jumapili ijayo, Jehova, tutakuwa na forum ya Sexual Awareness Forum kule mji wa Kiganjo. Tunahitaji sanitary towels Baba, tunahitaji vitabu na kalamu kwa sababu ya kusimamisha watoto wale. Tunapopatana na watu ambao na wale already wamesimama kujitoa na kujitolea, na kuomba Jehova Jireh, ukawabariki na mali yako, ukawabariki na baraka zako, ukawafungulie milango, ukafanya wakaona mambo mema. Na kushukuru kwa watu ambao pia wanajiandaa kutuma na kutoa, wanapoachilia mali yao, wanaponunua sanitary towels, wanapofanya kazi yako pamoja nasi. Wacha Baba mikono yao ikahesabu baraka zako. Tunakupenda na tunakuheshimu kwa yale umetutendea. Kuna watu hawajaokoka, wasaidie kujua dunia hii hawataikaa milele, wakasalimishe maisha yao kwa Bwana Yesu Kristo. Wanapookoka mchana wa leo, Baba pokea sifa na utukufu, uinuliwe kwa chochote kinatendeka na kwa watu ambapo watasimama kutenda kazi yako pamoja nasi. Tenda ajabu maishani mwa watu wako, wajue ya kwamba wewe ni Mungu na haubadiliki kama mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na tunaamini. Watu waseme amen. Kama tuko pamoja, andika useme amen. Kuna watu hawaandikagi hata sema hai, naomba andika useme amen. Ni vizuri kutambua watu tulioko na wao, ni vizuri sana kusema upo na tunashirikiana. Wapendwa, mbarikiwe. Wacheni tununue sanitary towels siku ya Jumapili. Tutaweka tu live, mtaona ile kazi ya Mungu tutakuwa tunafanya kule Kiganjo, na mtaona vile watoto ambao wako na umaskini wa mambo.